Ilikuwa ni asubuhi na mapema. Nimeshtuka kitandani na kujinyoosha kwa uchovu niliopata usiku kucha. Pembeni yangu kuna binti mrembo amejilaza. Nilimwangalia kuanzia kichwani hadi miguuni. Kisha nikaangalia juu, yani like, wow, nimemweza. Ilikuwa ni roji moja ya kifahari mitaa Masaki. Ukiniuliza niliwezaje kuingia maeneo hayo, hata sijui. Hadhi ya maisha yangu haiendani kabisa. Ila ni pesa nilizozipata ghafla. Wanaita boom la chuo kikuu. Sikutamani kumwamsha kwa sababu nilitamani kuendelea kumwangalia. Unajua kwa nini? Kwa sababu alinitesa mwaka mzima. Hisia za furaha zote zilipotea nilipoishika simu yangu na kukuta missed calls 20 za mama yangu. Sikuweza kuisikia ikiita kwa sababu ilikuwa silence. Sikuhitaji usumbufu kwa mechi niloipania kiasi kile. Missed calls za mama zilinishtua sababu nilitambua fika mama ni mgonjwa. Katika kutahamaki nakuta pia message ya mama. Oh, message ikisema, mwanangu mpendwa, najua uko bize na masomo mwanangu, najua ninakupa majukumu mazito, lakini kama unavyojua maisha yetu ya shida, na wewe ndo tegemeo langu. Najua hauna pesa, ila naomba unitumie walau 30,000 tu niweze kwenda kupima. Hali yangu mbaya sana, natetemeka mwili mzima. Hata hii message ikaandika mdogo wako. Katika kutafakari na kujaribu kufikiria nini nifanye, naamua kupiga simu upesi. Oh shit, sina salio. Nazidi kupagawa, naamua kumwamsha mrembo nile naye na kumwomba anikopeshe. Jibu lake lilikuwa, tuliahidiana kupeana utamu tu na sio tabu, majukumu yako sio yangu. Akamalizia kwa kusema, kiendacho kwa mganga hakirudi. Kisha akaingia zake bafuni kujiandaa kuondoka. Nilianza kujilaumu, kwa nini nilimpatia pesa zote? Kwa nini? Nawaza nifanye nini, simu yangu inaita tena. Ni mama yangu anapiga. Nilipokea haraka sana. Halo mama. Nikasikia sauti ya kilio. Ni mdogo wangu analia sana. Kaka, kaka, kaka. Mama, mama, mama yetu mpendwa ametutoka. Ameondoka mama, hayupo tena duniani. Nguvu ziliniishia. Nikaangusha simu yangu chini. Sikujua cha kufanya. Machozi yanadondoka. Kichwani nimejaza lawama. Kwa nini sikumtumia mama zile hela? Kwa nini pesa zote nilimpa mrembo? Kwa nini nilionga? Kwa nini sikufikiria? Kwa nini? Mama. Huo ndo mwisho wa simulizi yetu. Naamini umejifunza kitu. Starehe ya muda mfupi inaweza gharimu maisha mwingine. Kabla hujafanya matanuzi, jiulize ni wangapi wanakutegemea. Wajulie hali zao kwanza, kisha tumia kiakili. Naitwa Mr. mrwordbnb, niliyekuandalia simulizi hii na nitazidi kuandalia nyingine nyingi. Cha kufanya, subscribe my channel, pia comment chochote hapo chini kuweza kunishauri. Ciao.